Kivumbi hicho cha mji wa Tanga na rasi yake. Kuna mambo hapa, kuna siri. Jiji la ufalme wa culture na marohani. Hapa Kivumbi eh?
Mm.
Eh.
Mashallah.
Hizi miji yetu zina rasi zenye dawa za kiasili ambazo hazipatikani sehemu nyingine duniani. Tuna baraka, tumbarikiwa mambo fulani ambao watu wengine hawana, lakini watu pia wanaokaa katika hii miji hawajui maana huu mti wala una faida gani. Watu wengi hawajui, lakini ingekuwa kuna faida watu kujua maana ya baraka tulionazo sisi, basi ingekuwa sahihi watu hawaugui magonjwa. Hii ni rasi ya Tanga, rasi ya Tanga kama muionavyo, alhamdulillah, tumfanya kufanya na alhamdulillah mafanikio yako.
Mashallah.
Rasi ya Tanga Tanzania iliyoko leo nilioizuru leo ina mafungamano makubwa na rasi MZIMLE, alhamdulillah.
Mashallah.
Angalia jinsi miji ilivyo na dawa, miti dawa, lakini watu hawaelewi, watu waugua magonjwa yao, kumbe dawa ziko, si za kimwili, hata kiroho. Kuna jani hapa ukilitunda, ukilipondaponda, likikauka, ukilikausha, ukijifukiza nalo au ukilifukizia, ukiwa sema maneno yako, inshallah yawa kwa jani hili. Hii lina faida siku ya kula mpaka ya kufukiza na mpaka ya kunuilia. Waweza nuilia mambo yako yakawa. Jambo gani wataka, jambo lako likawa. Ni bukhuri kabisa, ni fukizo la kuombea Mungu na vile vile kuombea mambo mazuri. Hii ni rasi yenye mafanikio makubwa sana. Asanteni mji wa Tanga, jiji la Tanga na watu wenu. Shabiri, waona mji?
Taala barakatuhu, vipenzi vyangu na watazamaji wa Sauti ya MZIMLE, leo nikiwa katika jiji la Tanga katika nchi ya Tanzania kwa safari ya siku moja, ziara ya kikazi, nikiwa nimekuja katika rasi hii ya Tanga, ina mafungamano na rasi ya MZIMLE. Alhamdulillah, kwa kuwezeshwa na Mungu uwezo wake kufika katika sehemu kama hii kikazi ni jambo la kusaidia au kutengeza mambo ya watu yaliyoharibika au yanayoharibika. Na mwanadamu huwa hakai anapoona mambo hayako sawa, huenda mbio akasimama kuyashughulikia mambo yakanyooka. Hivi niko katika rasi ya Tanga ambayo rasi hii ni fungamano la rasi ya MZIMLE linalopeleka ada za kazi za watu pamoja na vile vile ada za maruhani ili kutengeneza shughuli za watu zinyooke na mabaya yaondoke. Alhamdulillah, nawashukuru nyote kwa kunitaka kunijua niko mji gani, niko nchi gani kwa siku ya leo, ili musikie raha, mujue kuwa nafanya kazi ya kusaidia umma na watu katika mambo yao ya kujisaidia kutoka katika kiza na kuingia kwenye mwangaza. Hii ni safari ya kighafla ambayo imenipata, lakini inashughulikia mambo yenu, mambo ya watu na mambo ya mteja wangu ambaye amenitaka nisimame naye katika mambo ya kheri. Mpaka hapo inshallah, mengine yatakuwa ni siri, si dhahiri. Asanteni vipenzi vyangu kwa sauti hii ya MZIMLE. Karibuni tena nikifuatana katika safari yangu hii pamoja na mke wangu Rahma Juma au maarufu mwamjua kama Rahma wa Bamburi, nikifuatana naye katika safari hii. Alhamdulillah, ana ujuzi wa kutosha wa nchi hii na miji yake ya Tanzania. Yeye pia ni mzaliwa wao na mwenyeji wa sehemu hii. Kwa hivyo nawatakia furaha na inshallah kazi twazifanya, hatulali, tunatoka miji twenda miji kwa sababu ya kutafuta kutengeza mambo ya watu. Alhamdulillah, na maruhani wao. Shukran sana penzi vyangu, karibuni tena katika jarida hili la Sauti ya MZIMLE na TV yake. Safari hii nikiandamana na mke wangu Rahma Juma au Rahma wa Bamburi maarufu, mashallah, katika jiji hili la Tanga, Tanzania, ambalo yeye ni mwenyeji kwao. Vile vile nashukuru kwa kazi na msaada alionipa wa kutosha, ana ujuzi wa kazi hizi. Kutembelea hii ras ya Tanga iliyo na mfungamano na MZIMLE, ambayo kuja kutengezea mtu haja yake na mambo yake ya kuwe. Mashallah, rasi hii ya Tanga ina mafungamano makubwa na MZIMLE, na tumeona tuliyoyaona na tumfanya tuliyoyafanya, alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Popote mnaponisikiliza duniani, sauti ya Mzimle leo iko katika mji wa Tanga katika nchi ya Tanzania. Mashallah, nawapenda wa Tanzania, napenda mji wa Tanga, napenda pia jinsi walivyohudumisha utamaduni na dasturi za mtu. Watu wa mji huu wana huruma, wana mapenzi, wana mapokezi, wana dini yao, hawakuachwa na dini nyuma. Na vile vile mashallah ni watu wapenda kutafuta halali bila kwenda kutafuta haramu. Kuna uvuvi huu wa samaki ambao bahari hii imeneemesha. Alhamdulillah, ukiangalia neema kama hizi hazipatikani katika miji mingi leo duniani. Miji imepigwa mabomu, imetiwa sumu bahari. Leo alhamdulillah katika mji wa Tanga neema iko bado. Kumaanisha nini? Kumaanisha ni watu wazuri na Mungu amewapa neema nzuri kama hii. Neema kama hii yatafutwa duniani, watu waitafuta. Na kuna mji ukienda hata huwezi ona kipande cha samaki la nyama. Alhamdulillah, napenda sana mji wa Tanga.
Nawapenda watu wa Tanga na Tanzania kwa jumla. Natoa ushauri wangu kwa Wizara ya Utamaduni katika nchi ya Tanzania chini ya utawala wa Mama Samia Suluhu, idumishe na isaidie watu wenye kudumu katika utetezi wa kutetea haki za tumbo. Hizi ni haki za tumbo. Wanadamu mara nyingine hawendi bila kitoweo, bali ya kuwa watakula chakula, lakini kuna na kitoweo. Kitoweo ambacho ndani yake kina asilia ya supu na vitu vingine ambavyo vamrutubisha mwanadamu, vikamweka na siha yenye afya, akawa ni mwenye kudumu na mwenye kufanya utamaduni wake. Mimi kama Sauti ya Mzimle nikitoka katika jiji la Mombasa ya Kenya kuja katika jiji la Tanga katika nchi ya Tanzania, mwito wangu naotoa mnaponisikia popote duniani ni kwa hii miji ambayo kwa fuo za pwani ni miji ilitawaliwa na mfalme mmoja, na ni miji ina undugu na ina watu ambao waliingiliana kidamu na kindoa. Utaona asili zao na mambo yao yafanana, hayatupani, hayatani, na wamezaana watu katika miji hii na wameoana. Asili zetu ni moja na tamaduni zetu ni moja. Na uomba kwa utukufu wa Mungu, watu wa miji kama hii waregeshe mapenzi na umoja, wapendane, alioko Kenya, alioko Tanzania, alioko nchi ya nyingine yenye ufuo wa pwani, turegeshe ule umoja na tamaduni zetu za wazee wetu. Ndio mambo usimama na ndio tukarudi tukatambuliwa sisi ni nani, na vile vile watoto wetu wakawa hakupotea wakakosa kujijua wao nani. Mpaka hivi sasa ni umuhimu mkubwa sana. Natoa mwito kwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu aangalie hili jambo la kuuregesha utamaduni wa kila mtu na nguvu zote, kwa sababu ana wizara ambayo huku yafanya kazi kushinda sehemu nyinginezo zozote. Nataka nione asili za wazee wetu na mila zetu, asili zetu zimerudi katika miji mitukufu kama hii. Nawapungia mkono watu wote duniani nikiwaambia leo katika mji wa Tanga nimeyaona niliyoyaona. Asanteni sana kwa sauti hii ya Mzimle.
Kuna miji duniani haijafa, dini yao wana tamaduni zao, ni watu alhamdulillah wamfanikiwa, wana mafanikio makubwa alhamdulillah. Katika mji huu au jiji hili la Tanga, watu wake wamehuisha mashallah tamaduni zao na dini zao, mambo ya asili na mambo ya kheri wayaweka mbele, na mambo ya tiba na dawa mashallah. Nafurahikia watu wake na mji wenyewe. Naipenda sana Tanzania na nawapenda sana watu wa jiji la Tanga, mashallah mashallah mashallah, wana ubora. Soko hili la Ngamiani ni moja katika sehemu yenye mafanikio ya kumpa mja kitoweo cha riziki yake ya siku, na watu wa mji huu wameweza kuuhisha au kuweka mbele kipawa mbele mambo haya ya asili na tiba zake. Mji huu umejaa matabibu, umejaa watu ambao ni walimu, na umejaa watu ambao wana sharafu zao, utukufu, ni watukufu alhamdulillah kwa mambo yao na kwa tamaduni zao za kiasili. Naipenda Tanzania, nawapenda Tanzania, na vile vile napenda jiji hili la Tanga. Na tarehe za kihistoria zimeweka kumbukumbu katika tarehe za kilimwengu ambazo hivi sasa watu wengi wamezipitiwa na wakati, hawazijui, isipokuwa nitakuja yaeleza mengi, ila leo ni ziara ya kumleta mteja wangu katika kumtengezea mambo yake, na inshallah tuweni pamoja katika kheri hizi. Asanteni sana. Sasa onekaniwa dunia nzima, ni channel yangu ambayo yaeleza mambo ya faida za vyombo vya kiasili, yani madawa, umuhimu wake, yana faida gani kuliko yale hospitali. Sawa. Naam, hapa katika soko la Ngamiani vile vile tumetembea, tumeona katika mji wa Tanga huu, nchi ya Tanzania, tumepitia sehemu ya viungo vya chakula ambavyo sisi hatubarikiwi katika utamu wa chakula basi navyo. Sasa mimi naona mdalasini hapa ukiwa umeandaliwa katika vyombo vyake vingi. Huu mdalasini ni dawa na watibu magonjwa yasiyotibika hospitali. Moja katika faida niliyoiona mimi na nikaijua kuwa mdalasini ina maana na umuhimu mkubwa kwa mtu atakapokuwa yuanywa maji ya mdalasini au achemsha akipewa, au mgonjwa mwenye upungufu wa damu, basi mdalasini watia damu haraka sana. Lakini niko na kipenzi changu hapa ambaye ni mtu ambaye ni muuzaji, mlindaji wa mila hii, vitu hivi vya kiasili. Aweza eleza faida mbili japo za mdalasini ili watu warudi katika zama zao, badili ya watu kwenda kutiwa madamu ya watu wengine au watu kutumiwa vyombo vya kutengenezwa chemical damu, wakati wa damu wakapewa dawa zikawa ni ati mtu akila ati yuatia damu. Kweli atatia damu, lakini atatia na magonjwa mengine. Je, hizi asili zetu ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituwekea na zimedumishwa katika miji mingine zina faida ya kuwa waweza ukatia damu mwili pasi na kutia chemical mwilini. Bwana huyu atatueleza kwa uchache faida ya mdalasini au kadiri alivyokuwa akizitumia akiziuza na usomi wake ameweza ona manufaa yake ni yapi, ili nyote mnaonitizama sasa hivi duniani kwa sauti yangu ya MZIMLE muweze kujua faida ya mti huu wa mdalasini.
Asanteni sana. Jina lako bwana unaitwa nani?
Hamad bin Hamud.
Hamud. Na yeye alhamdulillah ni mtu ambaye yuashughulika na haya madawa ya kiasili na vile vile viungo vya kuungia mtuzi na mambo mengine. Huli chakula kuwa ni chakula wala dawa kabisa.
Sawa sawa kabisa.
Sasa tunataka utueleze shekhe, faida uliyoona kwenye huu mti wa mdalasini.
Faida moja katika faida za mdalasini ni kwamba inatibu presha ya kupanda. Unapochukua mdalasini kijiko kidogo kile, kijiko kidogo kile, kijiko cha chai na asali kijiko kama hichi.
Naam. Naam. Naam.
Basi ukachanganya asubuhi na jioni, unatibu presha ya kupanda.
Naam.
Kwa mtu ambaye ana presha ya kupanda, basi ni mdalasini ambao umeshasagwa tayari.
Mdalasini wa unga mzima. Ishasagwa tayari eh?
Unachanganya kijiko kidogo kile cha mdalasini na kijiko cha asali kama hichi, basi inatibu presha ya kupanda asubuhi na jioni.
Ndio. Mashaallah.
Baada ya kutumia kwa muda wa siku 3, nenda kapime presha.
Takuwa ikaa sawa eh?
Imekaa vizuri. Katika moja ya faida ya mdalasini.
Naam, wasikilizaji, hiyo ni moja katika faida mlioelezwa na watu wengi waugua sasa hii presha hiyo. Jaribuni mtafute mti wa mdalasini au kijiti cha mdalasini, mufanye vile mlivyoambiwa. Tunataka kuondoa dawa za chemical kwenye mwili wa mwanadamu.
Mdalasini wenyewe wa unga ndio huu hapa, mdalasini wa unga.
Naam, huu ndio mdalasini wa unga ambao umesagwa sasa uko tayari kwa matumizi.
Mzima ndio huu hapa mwingine.
Mzima wa vijiti ni huu. Turudi katika asili zetu tupate kuepukana na maradhi ambayo hakuwa au hayakuwa zama hizo, sasa yametengenezwa. Naam, faida ya pili ya mdalasini Sheikh.
Faida ya pili ya mdalasini pia katika kutibu nguvu za kiume.
Naam.
Unachukua kijiko kama hiki cha mdalasini, unachanganya na maziwa glasi moja.
Aha. Naam. Ndio.
Unachanganya na asali kijiko kimoja.
Ndio.
Basi unakunywa asubuhi, mchana na jioni.
Naam.
Basi naweka vizuri katika nguvu za kiume.
Mashallah. Hili pia ni tatizo ambalo sasa jamii inalo. Mimi naona watu wengi wakija kwangu wananiambia nina shida hiyo. Na mmesikia kwa hii ni dawa. Badala ya kutumia matembe na makemikal, baadaye mkashikwa na maradhi mengine ya makensa na maradhi mengine ya kufunga mikojo. Sasa hivi utaona watu wengi wameingia katika ya hilo la kuwa kila saa mtu mkojo hautoki au saa nyingine watoka kwa tabu. Naam, shukran. Shukran Sheikh wangu. Sasa hii ni faida tumepata katika mji wa Tanga na kwa mwenyeji wetu huyu ambaye amejieleza vya kutosha. Shukran sana. Popote mnaponitizama duniani kwa sauti hii ya Mzimle, nawapongeza. Hizi ni faida ambazo ninawapa kwa siku ya leo.
Basi inshallah. Karibu sana.
Asante Sheikh. Shukran.